Mzee, samahani kwa hili lililotokea, ila namuomba mtoto nimruhusu kuongea.
Sawa, nimekuelewa Mwalimu Asha.
Zulfa, endelea kuongea.
Sawa mwalimu, mimi nitaongea, ila naombeni samahani kwa haya nitakayozungumza, manake mengine yanaumiza.
Afadhali mwalimu umekuja. Maana hapa kinachoongeleka ni uongo mtupu. Yaani anataka kunichongea. Anataka kunichongea kwa baba yake kwa kweli. Nashukuru umekuja unisaidie kwa kweli.
Naona kama mnazidi tu kunichanganya. Hebu Zulfa, ongea ukweli.
Yaani ni kwamba tulivyoendelea na shule alikuja mwalimu mpya ambaye ni mwalimu Hamisi. Tulivyoendelea endelea na masomo, kusoma, ufanyaje, mwalimu Hamisi akawa yani muda mwingi mimi nikitaka kuondoka ananiambia subiri, kuna masomo ya ziada nataka nikupe. Mimi nikimwambia nawahi nyumbani, ananiambia wewe subiri tu nyumbani utaenda. Nakuwa namsikiliza kwa kuwa ni mwalimu wangu, siwezi nikampingia wala kumkatalia. Nabaki hapa shuleni muda mwingi tulikuwa nabaki mimi na yeye tu. Ni kweli masomo alikuwa ananifundisha, lakini kuna vitu ambavyo vikawa vinaendelea mimi ambavyo nilikuwa sivifahamu. Kadri alivyoendelea kujenga mazoea na mimi, ndio ikafikia mwisho akaniambia kwamba mimi yeye ananipenda. Na alisema nikimaliza kusoma yeye anahitaji kunioa. Mimi nikamwambia sipo tayari kuolewa. Akasema mimi nakusubiri mpaka wewe umalize kusoma ndipo nitakuoa. Lakini muda mwingi akawa anichelewesha mimi kurudi nyumbani. Baba nikifika nyumbani akawa ananisema. Ilifikia tu hadi baba akawa anahitaji kunipiga, mimi nakimbia kwa sababu ya mwalimu Hamisi. Nikija shuleni nikimwelekeza leo nahitaji kuondoka nyumbani mapema, ananizuia, ananiambia kuna kipindi cha jioni. Kuna siku akaniita ofisini, akaniambia ana mazungumzo na mimi, lakini hakuniambia chochote. Akaishia kunishika tu akaniambia basi nenda. Lakini muda ukawa umeenda. Nilivyoenda nyumbani baba akaishia kunisema na kuniahidi kwamba atanipeleka kwa kina mjomba. Mimi nikamwambia baba, naomba usinirudishe kwa kina mjomba. Nikamwomba samani, baba akanielewa. Lakini chanzo cha mimi kukosa furaha ni mwalimu. Ananinyima mimi furaha, huyo anasababisha mimi babangu sasa hivi ananichukia tofauti na mwanzo. Anahisi kama mimi baba namdharau. Kuna siku pia mimi nilikuwa natoka kwa rafiki yangu, nikakutana naye njiani mwalimu. Akaniambia Zulfa njoo, nikaenda. Akaniambia njoo huku mara moja nataka nikwambie. Akanivutia mapolini.
Zulfa, hapo upo na babako. Upo na mwalimu, tena upo na mwalimu mkuu, kiongozi wangu. Unaongea nini? Eh? Unaongea nini Zulfa? Jamani, mimi sijafanya hivyo, sijafanya hivyo. Mzee wangu naomba nisamehe, sijafanya hivyo.
Mwalimu, hivi kwa nini mnapoteza muda? Unatuona sisi wapuzi au? Zulfa, ongea.
Tulivyoenda polini, alichokifanya hakikunifurahisha. Anaweza kaka nivurumia masomo kwa kiasi fulani baba.
Zulfa, nyamaza, nyamaza, usimulie vizuri. Unavolia hivyo sisi tunakuwa tukuelewi walimu. Nyamaza usimulie vizuri kilichotokea huko kitu gani?
Mbona unalia? Hata baba hapa anakupa kufanyaje kuelewi. Haya, nyamaza. Nyamaza utusimulie. Jikaze.
Baba aliniambia kwamba ananisomesha kwa gharama ili nimsaidie, lakini naona kabisa siwezi nikamsaidia baba yangu kwa sababu mwalimu.
Usilie, usilie, nyamaza, tutakuelewa tu. Sawa. Sheria kama zipo zitafuata mkondo wake. Nyamaza.
Baada ya hapo mwalimu yeye alifurahia na kuchekelea, akaniambia kwamba hatamwambia mtu yoyote kwa kitendo alichonifanyia na mimi nisiseme kwa mtu yoyote.
Tulia. Tulia Zulfa.
Kwa sasa hivi nilipofikia mimi sijui nitaenda wapi. Naona baba kabisa mimi anaenda kunifukuza nyumbani. Aliniambia kwamba nikifanya kitu cha kipumbavu nikiisha mimba baba ananifukuza nyumbani.
Umeona mwalimu? Kwa upuuzi uliofanyika. Unajua mimi natumia gharama kubwa sana kwa kupitia mtoto wangu. Leo hii naharibiwa mtoto wangu kwa mpuuzi mmoja kama huyu. Eh? Hivi kwa nini anachonifanyia kikubwa mno? Nimemkosea nini? Nilitoka kumwamini sana mwalimu Hamisi. Leo hii mwalimu Hamisi ananiona mimi kama mpuuzi, kama wapuuzi wengine. Mwalimu, nakuachia wewe swala hili. Nikisema nichukulie mwenyewe sheria mkononi kwangu, ila sitoongea sana kwa kupitia mwalimu Hamisi.
Mwalimu, mimi nachoomba hapa swala hili tulimalize. Mruhusu huyu mzee pamoja na mwanae waende, sisi tutazungumza. Manake ile swala kubwa, afu mzee hapa ataanza kupaniki sehemu kama hizi, itakuwa kuna utofauti mwingine. Kwanza tumruhusu mzee na mwanae waende, alafu sisi tutaongelea.
Sawa mwalimu, nimekuelewa. Na kwamba mzee wangu na Zulfa mwende, ndawaita wakati mwingine.
Mzee, mimi ningeomba kwamba ungeenda, mwalimu atakuita. Jambo hili tutakaa chini na mimi nitalimaliza tu. Nitalimaliza mzee wangu.
Mimi nitatoka, nitaondoka, ila roho yangu bado inaniuma kwa kupitia huyu mpuuzi.
Alaikum.
Alaikum salam sheikh. Salama kabisa.
Kheri kabisa. Habari za utokako?
Huku safi.
Afadhali kwanza nimekukuta hapa, japokuwa huu mguu ulikuwa ni wa kwako, sijajua sasa kama mwili wangu ulikuwa unaenda wapi. Ila cha msingi nilikuwa kuja kukwambia hivi. Yaani kwa sasa hivi nasema watoto tutakuwa nasoma kwa amani kweli. Maana yule mwalimu yule alikuwa na walimu wanafunzi. Ila kwa sasa hivi serikali yetu ya kuwa macho vizuri, au muangalie yule mwalimu, muona mwalimu huyu hafai, waamua kumsimamisha kwa muda, hila kwa huku kumsimamisha kwao. Haiwezekana itaendelea, mwisho wa siku atakuja kufukuzwa shule. Hata yule mtoto wa Bobo yule. Kwa sasa hivi atakuwa anasoma kwa amani sana. Masomo atakuwa anafuatilia kwa sababu yule mwalimu alikuwa wamsumbua, halafu sisi tunaonekanika yule shemeji yangu yule walikuwa wamfundisha vibaya. Shemeji yangu wala usiki na kile kitu chochote kile, hila walikuwa wamsingizia, hila kwa vile tu serikali ya kuwa macho na kumfukuza yule mwalimu. Yafanya vizuri kweli kumtoa yule mwalimu, maana yule mwalimu angekuja kuharibu hata mtoto wangu hapo baadaye. Maana mtoto wangu bado mdogo sasa hivi.
Mimi roho ilikuwa inaniuma. Umenielewa? Roho ilikuwa inafanyaje? Inaniuma kwa sababu yule mwalimu anaharibu wanafunzi. Kitu alichokifanya kwa mtoto wa mzee Bobo, kiukweli mimi sijapenda. Umeona bwana mwalimu? Eti mwalimu tena, achana nayo. Kumbe ustazi, mwalimu alikuwa ashaanza kunitawala. Nikilala usiku mwalimu Hamisi, nikiamka mwalimu Hamisi. Ndugu yangu mzee Bobo, ulikuwa unapata shida. Yote kwa yote, kama mwalimu Hamisi amefukuzwa shuleni, ndugu yangu, hapo wamefanya vizuri, kwa sababu wanasema mkate ukunje angali mbichi.
Hapana, hapana, hapana. Ninachotaka kuelewa, mimi ninachoelewa mimi na jinsi ulivyosoma sie, Waelewa kuwa samaki mkunje angali mbichi, maana kikauka tu kimkunja lazima atavunjika. Sasa wewe wasema tena mkate, wata kunipeleka mbali wewe. Wata kunitupa shimo la mbewa, ndio wata kunitupa wewe. Sasa mimi huko sitaki kwenda. Tunabaki hapa hapa na mzee Bopo na mwalimu. Na kwa vile mwalimu amefukuzwa, kusema ukweli mimi mwenyewe pia wafurahia. Waipongeza vizuri serikali ya Mama Samia. Tena waipongeza vizuri kwa sababu imekaa macho, imeangalia shuleni kwetu, imechunguza mpaka kuja kumbaini kuwa yule mwalimu waharibu wanafunzi wetu, watoto wetu.
Shehe wangu, cha kubidi kumshukuru nani? Kumshukuru Mungu. Umeona, japokuwa wewe ni Muislamu, mimi ni mtu wa Kikristo, lakini wote tunamwabudu Mungu mmoja, si ndio shehe wangu?
Naam, naam, naam.
Yaani tumepiga dua zetu mpaka leo mwalimu Hamisi amefanyaje?
Amesimamishwa kazi,
au sio? Kwa hiyo cha kubidi kumshukuru Mungu, kujua nini kinaendelea. Sawa shehe wangu?
Naam.
Amina sana.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Zulfa. Unafanya nini hapo? Iko kitu gani unachokula? Sembe mbichi hilo. Una kitu gani kikubwa mno Zulfa? Ushaanza kuletea masiala. Zulfa. Navyokuona tu ushaharibika. Unaamua kunifanyia vitu kama hivyo? Kuanzia leo hii sihitaji nikuone nyumbani kwangu.